Watanzania wameaswa kuwakumbuka na kuwasaidia watu wenye uhitaji wakiwemo wa wazee, wajane, yatima pamoja na watu wenye ulemavu ili waweze kuishi maisha yaliyo bora zaidi. Tuungane na Beatrice Gerard kwa taarifa zaidi.
Kiongozi wa huduma ya Utukufu kwa Bwana, Nabii Utukufu kwa Bwana, akiwa katika ibada maalum ya shukrani baada ya siku 10 za maombi nchini Israel, ambapo wanaitaka jamii kuwa na moyo wa kusaidia wenye uhitaji ili kujipatia thawabu kutoka kwa Mungu.
Kwa hiyo Biblia inasema dini ambayo iko safi ni ile ambayo inaweza ikagusa maisha ya watu wahitaji. Na kupitia hii nitoe tu ujumbe wangu nikiwa hapa Arusha, hapa Mlima wa Maombi VETA Oljoro, nitoe tu ujumbe wangu kwa Watanzania kwamba kama ambavyo serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kusaidia makundi kadha wa kadha, pia sisi kama Tanzania, mtu mmoja mmoja, kwa kile kidogo Mungu alichokupa usikitumie mwenyewe, tumia na wengine. Tunapopata kitu tukashare pamoja na wao cha baraka, inakuwa ni ibada safi nzuri zaidi kuliko hata ibada ya kuhubiri kwa mdomo. Unaweza ukahubiri kwa upendo na ikawa ni ibada ya kumpendeza Mungu kuliko mahubiri ya mdomoni. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Niwakaribishe Mlima wa Maombi VETA Oljoro, Arusha, Tanzania. Asante.
Kwa upande wake, Rais wa Chama cha Wazee Wanaume nchini, Tadei Mchena, anaungana na mtumishi huyu katika kuitaka jamii kuwa na moyo wa kuwakumbuka wenye uhitaji, kwani kwa kufanya hivyo ni sehemu ya kuonyesha uzalendo.
Kila mtu anahitaji maisha bora. Niombe jamii kuwa na utaratibu wa kusaidia makundi maalum kama mtumishi wa Mungu Nabii Utukufu kwa Bwana alivyofanya leo kukumbuka wajane, yatima hata na wazee. Lakini pia niombe basi wananchi wote Tanzania wajiunge na Chama cha Wazee Wanaume Tanzania.
Nao baadhi ya walezi wa watoto wenye uhitaji wanaiomba jamii kuwakumbuka, kwani wanapitia katika changamoto nyingi ikiwemo ukosefu wa chakula na mahitaji mengine.
Nahitaji msaada wa nyumba kwa sababu sasa hivi na watoto 47 na wengine wanakuwa, kumbe wakilala chumba kimoja wa miaka 3 na miaka 10, 11, 12 ni hatari kwa maisha yao, kwamba ni mimi mwenyewe nawatengenezea mazingira ambayo hatarishi.
Vituo vingi, viko vingi kwa ajili ya watoto wetu ambao wako mtaani. Unaweza ukafika pale ukashika wale watoto kwa mkono kwa kile ambacho Mungu amekubariki nacho.
Utoaji na kuwakumbuka wenye mahitaji ni ukamilifu wa imani thabiti inayoashiria upendo katika jamii. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.
Asante sana Beatrice.